Karibu tena ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Victoria Media TV, tunatoa salamu zetu popote pale mnapotupea sikio. Matumaini yetu ni kwamba mwazima wa afya. Na leo uko nami Sofres Imata, mtangazaji wako wa kila siku nayekuletea habari za ukweli kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kualika upate kujiunga nami ili upate kusikia habari za ukweli kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jiunge kwa kujiabone ili uwe wa kwanza kupata habari zetu za kila siku. Kundi la waasi wa M23 limetoa tamko la kutaka kubaki katika mji wa Bukavu na Goma kwa kipindi cha miaka 8, wakidai kuwa ni sehemu ya mpango wa mpito wa kurejesha amani. Wanadai tena kuwa muda huo utatumika kuweka misingi ya amani, utawala bora na usalama wa kudumu kwa wananchi wa mashariki mwa Kongo. Na msemaji mmoja wa kundi hilo alisisitiza kwamba tutabaki kwa miaka 8. Tunahitaji muda wa mpito ili kujenga misingi ya utawala mpya mashariki mwa nchi. Serikali ya DRC kupitia msemaji wake imelaani vikali madai ya M23 na kusema kuwa ni uvunjaji wa mamlaka ya taifa. Serikali imesisitiza kuwa hakuna kundi lolote lisilo halali litakalopewa nafasi ya kuongoza sehemu yoyote ya ardhi ya Kongo. Hata hivyo, raia wa Goma na Bukavu waliongeza kwamba hatuwezi kuishi na waasi kwa miaka 8, tunataka amani ya kweli, si siasa ya bunduki. Raia mwingine aliongeza, tunaogopa vita. Kama kuna njia ya kuleta utulivu, bora ijadiliwe kwa pamoja. Umoja wa Mataifa kupitia MONUSCO imetoa tamko fupi ikisema inafuatilia hali hiyo kwa karibu sana. Mataifa mengine yameanza kutajwa tena kutokana na hutuma za kuunga mkono kundi hilo la waasi wa M23. Kwa sasa hali bado ni ya wasiwasi mashariki mwa DRC. Serikali imeapa kutovunja uvunjifu wa mamlaka ya kitaifa, huku M23 ikisisitiza kuwa itabaki kwa muda mrefu. Na acha nikwambie mpenzi mtazamaji kwamba Victoria Media tunaendelea kufuatilia kwa karibu na kukuletea taarifa mpya kadri ya tunavyozipokea. Na bila kuchelewa tunaenda katika jimbo la Ituri, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo gavana wa kijeshi Luteni Jenerali John Luboya Nkashama ametoa onyo kali kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na shule za sekondari kuhusu juhudi za uandikishaji zinazofanywa na kundi la waasi la Convention pour la Liberation Populaire CRP linaloongozwa na aliyekuwa kiongozi wa kivita Thomas Lubanga. Ni hiyo Alhamisi Julai tarehe 10 mwaka wa 2025, Luteni Jenerali Luboya alisisitiza jukumu lake la kulinda vijana wa Ituri, akifichua kile alichokiita njama ya mtandao wa uandikishaji inayolenga kuharibu wanafunzi. Gavana huyo ameonya vikali dhidi ya ahadi za uongo, hasa zile zinazohusiana na ufadhili wa masomo katika nchi za nje. Ahadi hizi kutumiwa kudanganya vijana walio hatarini na kuingiza katika harakati za uasi. Jenerali Luboya amewataka wanafunzi kutokubali kudanganywa, kutishwa au kushawishiwa kwa ahadi zisizo halali, na amewasihi wakatae kutumiwa kama zana kwa ajili ya malengo yanayokinzana na maslahi ya taifa. Na kwa mwisho, jenerali ametoa wito kwa kila mwanafunzi au mkuu wa shule anayekaribiwa na mtu anayejihusisha na kundi la CRP kutoa taarifa mara moja kwa mamlaka husika, ikiwemo shirika la kitaifa la ujasusi au ANR, polisi, FARDC au uongozi wa chuo au wa shule. Tuelekee mjini Lubumbashi ambapo mfululizo wa matukio ya uporaji umeendelea kushuhudiwa jijini Lubumbashi mkoani Haut-Katanga kwa zaidi ya juma moja sasa.
Tukio la hivi karibuni lililotokea jioni Ijumaa tarehe 11 Julai katika mtaa wa Salama eneo la Saint Payot ambapo mchuuza fedha Kambiste aliuawa kwa kupigwa risasi kichwani na watu walioshikilia silaha ambao hawajajulikana mpaka sasa. Kwa mujibu wa jamii ya kirahia ya Haut Katanga, ndani ya kipindi cha wiki moja tu watu wawili wamepoteza maisha, wengine wamejeruhiwa, huku matukio kadhaa ya uporaji yakilenga hasa wauza fedha mitaani. Pia kumeshuhudiwa visa vya wizi wa magari na uvamizi wa nyumba katika maeneo mbalimbali ya Lubumbashi. Mwarisiwa aliyejulikana kwa jina la Titina aliyekuwa anamiliki ofisi ya kubadilisha fedha pamoja na duka la kuuza huduma za Canal Plus alipigwa risasi ya kichwa na kufariki hapo hapo kabla ya wahalifu wao kutoroka na kiasi kikubwa cha pesa. Bertin Chose, kiongozi wa timu ya utawala wa usalama na amani ndani ya jamii ya kirahia ya Haut-Katanga, ameeleza kuwa ndani ya wiki moja matukio 8 ya uporaji yamewalenga wauza fedha sambamba na visa zaidi ya 10 vya wizi wa magari pamoja na uvamizi mwingine katika vitongoji vya jiji la Lubumbashi. Amesisitiza kuwa wahusika wa matukio haya ni wanaume waliovalia sare lakini wasiojulikana rasmi, huku sehemu kubwa ya matukio haya yakifanyika pembezoni mwa jiji la Lubumbashi. Watu wao wawili waliuawa walikuwa ni wauza fedha, mmoja akiwa kutoka mtaa wa Salama na mwingine kutoka mtaa wa Hewa Bora. Jeshi la polisi limeahidi kutoa tamko karibuni kuhusu ongezeko hili la uhalifu katika jiji la Lubumbashi. Na ni hapo tumefika mwisho habari zetu za leo kupitia Victoria Media TV. Ulikuwa nami Sofres Imata ambaye nazidi.